Karibu tena mtazamaji, sasa tunaingia kwenye sehemu ya mwisho ya mahojiano yetu, nikiwa bado na wageni wangu Bernard, Isaac, Vera na Benedict, tukiendelea kujadili jinsi hali ilivyo ya upatikanaji wa dawa za ARVs humu nchini. Kuna jambo ambalo mumeligusia tukiwa kwenye mapumziko na ningetaka tuanzie hapo. Wakati yule aliye na virusi vya ukimwi anapotembelea kituo, iwapo ni zahanati, iwapo ni kliniki ama ni hospitali ya kiwango chochote kile, kupata zile dawa. Dawa ni tofauti, labda ni mzazi ama ni yule ambaye ana jukumu la kumlea mtoto, anaenda kumchukulia yule mtoto, atajuaje kwamba fulani anafaa kutumia dawa zile aina hii? Kwa sababu dawa ni tofauti, atajuaje?
Inaweza ku Okay.
Tuanzie na Isaac. Kwa sababu wewe pia unahusika sana katika kutoa ushauri na katika kusambaza hizo dawa.
Ndio. Ndio. So unapowekwa katika matibabu kuna details zako ambazo ziko pale kwa faili yako ama kwa system ama faili yako, inaonyesha kwamba fulani fulani anatumia dawa ambayo inaitwa dawa fulani fulani.
System.
So ni vyema wakati saa ile mtu anafunguliwa faili yake, kuna kitu ambacho tunaita treatment literacy. Unafaa mtu anafahamishwa ni dawa gani anameza, ni kwa nini anameza, na ni kitu kipi ambayo kinaweza kutokea iwapo atakosa kumeza dawa, ama pia anaambiwa kama akiona kama kuna madhara yoyote wakati ambao anatumia hiyo dawa aweze kurudi ili waone kama inaweza kubadilishwa au la. Na ya pili, watu pia wanahimiza kwamba wajue majina madawa zao, kwa kuwa vile Barira alisema wengi huja katika zahanati, mtu anasema kwamba mimi nameza dawa ya nyeupe na dawa yellow, but unajua kwamba hizi dawa, kuna dawa zingine, yani dawa ni the same same dawa but kampuni iko tofauti. Kila kampuni iko na rangi yake. So leo hii KEMSA itakuwa imetuletea dawa ambayo ni white ama ni nyeupe. Next consignment ikija wanaleta ambayo ile maybe brown ama kala yote kulingana na ile kampuni ambayo imetengeneza.
Imetengeneza.
So ni vyema yule mtu ambaye anatumia dawa ajue ni combination gani ambayo anatumia. So like kwa wenye kwa first line saizi ile ambayo ni predominant ambayo iko mingi sana ni hiyo TLD. Ni rahisi kuita sema TLD. Sasa hata kama yule mtu ambaye kule nyumbani ama mashambani anaweza kuitamka kwa kuwa ile jina ni refu, like hiyo T imesimamia nini, tenofovir, D dolutegravir, then L lamivudine, unaona? So unapata kwamba kwa yule mtu ambaye ako mashinani hawezi kuyatamka. But sasa kuna ile tumeshorten vizuri ili kwamba hata kama yule mtu ambaye hajasoma anaweza kujua ni dawa gani.
Atakujua.
So changamoto inakuja wakati ambapo mtu ako kwa hiyo daraja ya pili, kwa kuwa wengi hawajui madawa zao. Na ya pili, pata kwamba mtu alitolewa kwa ile first line akapelekwa second line pasipo yeye kujua. Unajua, because inafaa sasa ile mtu anatolewa kwa kiwango moja hadi kingine, lazima aambiwe ni kwa nini, na pia aambiwe ni kwamba ulikuwa unatumia hii dawa, sasa hivi utatumia hiki, na wakati ambao unatumia kwa kuwa ni geni kwa mwili wako, kuna vitu ambao utahisi ambao ulikuwa unahisi pale awali. So ni vyema mtu akuwa prepared, lakini ole wetu kwamba hayo hayafanyi kwa sasa. Kwa vile sasa vile hiyo second line haipo, juzi sasa hao wenye kwa second line wanarudishwa kwa hiyo DTG ama hiyo TLD. Na imagine mtu anakuja anataka kwa nyumba anakuja kuchukua dawa, aambiwi. Yeye anaambiwa kwamba sasa kuanzia leo utameza hii dawa. Wakati ambao alikuwa anakuja hapa, kuna mtu niko na page ambayo online page, watu wanatuma maswali. Mtu Aliuliza kwamba aliwekwa kwa dawa hii mpya hii 2 weeks ago, wiki 2 iliyopita. Asema kwamba kuna vitu ambavyo anahisi mwilini mwake, anahisi uchovu, anahisi ile kutapika, anahisi kama yani ako mgonjwa kichwa na muma. Akasema kwamba nani anahisi kitu kama hiki? Ona kwamba hakuelezewa kwamba kwa kuwa anameza kitu ambaye kuwa mwilini mwake kuna itakuwa na nini, athari kidogo.
Kitakuwa na athari fulani. Haya.
Na pia inafaa ajue ni kiwango gani. Unajua kuna kama ni mild, unasema baada ya masiku itaenda. Lakini kuna ile adverse ambayo sasa inahitaji mtu urudi kwa zahanati, Ndiyo.
Zahanati ama kwenye kliniki. Haya, shikilia hapo. Bernard, ningetaka pia hapa uchangie. Ni wakati upi ambapo yule aliye anatumia haya madawa anabadilishiwa kutoka dawa moja hadi dawa nyingine na haambiwi? Itakuwaje sasa?
Shida kwetu sana Kenya is tunasema ni healthcare worker attitude kwa facility wenye wanaangalia watu wenye wako na virusi vya ukimwi. Motivation hakuna kwa facility na healthcare attitude yenye wako kwa rural areas ni kama wanakufanyia favor. Wengine watakwambia kama hujameza dawa utakufa. Wengine watakwambia mambo mbaya, mambo mingi sana. So tunaona le unakuja, kuna watu wengi wamewekwa kwa second line without kuambiwa wewe unatoka hapa kwa first line tunakupeleka kwa second line. Wanaingia kwa second line, baadaye ndio anajua wa kumbe niko second line na mbona sikuambiwa? Na hiyo ndio inaleta shida. Na nimeona wasichana wengi hata wadogo wengine wanatoka kwa nyumba wakienda OC, mtu ajui dawa yenye anameza, atakuambia anameza dawa ya white ama anameza dawa ya red ama blue, any color yenye anajua, but ajui the specific. Kwanza kwanza ni system imefail from the first thing. So Kenya need to just work kwa system. Secondly, support groups aziko na watu wa waguzi wa hospitali wa CCC hawana mambo mpya ya kuambia watu hivi ndio inafaa, hivi ndio mnameza. Kitambo watu walikuwa na meet after one month. Wanakaa chini, wanaongeleshwa, wanasema vitu zao, mimi niko na mtu, mimi hivi ndio niko, lakini siku hizi hakuna. Wale wenye wako pale pia wana capacity. Mtu anakuja pate salary aende nyumbani amalizane nayo, so imefail. Na ya mwisho pia ni mali unapata kaunti ya Kisumu maybe iko na dawa na kaunti ya Garissa haina dawa. It's kuja itaitwa supply chain. Unapata KEMSA washatoa dawa zimeenda, lakini sasa kaunti wamelegea, zimekwama kwa their stores, ama waja request kwa hii facility tunahitaji dawa kama hii na hii na hii. So utasikia Kisumu watu wanasema sisi hatuna stock out, si tuko sawa. Utasikia Mbagathi watu watasema tuko na viral load tunafanya, but ukienda Maseno watakwambia ama Chulaimbo hatufanyi viral load ama CD4 saizi tujapata CD4. Sasa unapata tuko Kenya moja na kila system ina work in hizo operation.
Tofauti.
So we are really as a country, especially tusipoangalia hii kitu in the next 30, 10 years or 5 years, we are going to mess the HIV programming completely. And that one I can tell you, because Kenya unaona partners wanatoka by 2027, they do not want to be here. The government wanataka watu watoke from the main facility, from the CCC to main facilities for integration and sustainability. While wale wako pale kwa hiyo hospitali kubwa unataka kupeleka watu kama Machakos, watu ni wengi wenye madaktari wanaona kila siku. Sasa utapata ile kukana mtu na kuuliza maswali vile endelea, ulimeza dawa lini mwisho? Siku gani uliwacha? Siku gani ulikunywa pombe? Siku gani umehave mapenzi na mtu bila protection? Unapata hiyo confidentiality na hiyo room na hiyo time hakuna. Sasa inapata wenye wako pale ni kuja chukua dawa enda, kuja chukua dawa enda. Na watoto wengi sana wenye wako high school, and I'm sorry about them. Ukienda kwa facility wanachukua dawa siku na shule, utapata macho zimejaza dawa na bottles wanatupa, wanakuambia hatutaki kwenda na dawa shule juu zinapiga kelele kwa hizo chupa.
Wanatupa.
Hatutaki kwenda dawa shule because mwalimu hajaambiwa mimi niko na virusi na siwezi toka kwa class niende ni sneak nimeze dawa juu zimefungwa. Lakini wakirudi kwa facility pia huku na senye nafaa onge na yeye amwambie ameendelea kumeza dawa vizuri, pia ni shida. Akirudi nyumbani hana baba ama mama walikufa, ni yatima, anaishi na auntie ama uncle, huko ni shida. So hapa ni tunakuja na mental health and issues, and that's why unaona most of our young people wengine wako na virusi vya ukimwi wameingia kwa pombe, wameingia kwa bangi, some of them are committing suicide, Some of them wamesema mimi sitaki dawa, nimechoka. Some wanapeana wakijua mimi nimepea na anaandika nimepea 1 2 3 4 5 people, because it has to come from the national government close to the county. But you know, once the leadership in the country is a mess, everything is a mess. Na hiyo tusipoangalia by 2027, in case God forbid partners watoke, Kenya government hawako ready kusustain 1.4 people living with HIV in this country.
Asante sana kwa jinsi ambavyo pia mmeweza kueleza. Pia ningetaka tusalie kwako Bernard kwa kifupi tu, wakati sasa wafadhili wanaanza kujitokeza, ni nini ambacho huenda kimewachangia waone kwamba hata ule msaada tunaotoa, hata ule mchango tunaotoa labda hausaidii kiwango ambavyo ulistahili? Ni nini je huenda labda kinafanya sasa kinachangia wajitoe?
Kenye changia kajitoa, nimekaa kwa hii system kidogo, nimekuwa nimeandika Global Fund, hii si mara ya kwanza, but unapata pesa mingi zikikuja haifikii mwenye nafaa ifikiwe. Kitu ya kwanza inafaa tujue kwanza, Kenya we need kitu inaitwa commodity ring fencing commodities. Kwanza yule mtu ako Garissa ama Turkana ama Mandera ama Migori, Oruba ama Nyakach or Kilifi, Kanamai ama Matsangoni, yule mama ako nyumbani anavuta ile bridge aende ile side ingine kwa facility kuchukua dawa, anataka kupata dawa kwa hospitali. Kitu ya kwanza hatuna hizo dawa saa zingine. Ya pili, nutrition supplements za watoto hata wenye wako na TB na HIV. X-rays za TB ni shida. It is a mess. Hospitali it's so dirty that hata ukienda kwa hospitali unashangaa ufanye nini. So unapata pesa wamepea na Global Fund imepea government, which is called non-state, pesa yao National Treasury. Then imepea state National Treasury, imepea non-state AMREF na Kenya Red Cross. If you go and look at hizo vitabu zenye hao watu wanatumia hizo pesa na organization wana fund kufanya program ya HIV, it's completely different with what the people wenye wanaishi na virusi vya ukimwi wanataka at the facility level. The first one, prevent these people not to affect other people by making sure that they have the support at the facility with the community CBOs like our kuongelesha watu wao jili ya kumeza dawa, vile unaweza ishi mpaka 70 plus, vile unaweza pata watoto mkuwa negative, vile unaweza oa discordant couple uko positive mwingine ni negative, vile unaweza ishi like anybody. Hizo haziko. So wewe ni man to man, enda meza, chukua dawa, enda nyumbani. But huku kwa hizi utapata Global Fund ako na pesa, magari kubwa kubwa zinakimbia, a lot of money ya serikali na pesa mingi ya Americans na pesa mingi ya Global Fund zinatumika kwa mahoteli, kulipa Weston, enda Naivasha, kulipa flight, kulipa exchange programs, dialogue, exchange, visiting. But Kenya inakuja kuchangia hao wenye wako 1.34 million people living with HIV kusustain, haina hiyo program, na hapo ndio tunaumia haswa.
Hapa tunajidunga wenyewe.
Hapo tunajua. So it has to start with the Global Fund leadership from Geneva, from Office of Inspector General, come to government. Everybody must, we need to look at by the end of one year, come with the community, tell us pesa ngapi mmetumia ya Global Fund as state na pesa ngapi AMREF na Kenya Red Cross mmetumia kwa HIV. But tunapata sasa pesa iko mingi sana Kenya za HIV, lakini vitu zinafanya haziko. Prevention, mtu anaenda kuongea na wasichana, ananunua sanitary pad. How does sanitary pad na mtu amekosa nutrition supplement, mtoto anakufa na TB inaingia? Hii sanitary pad wananunua, wengine wanaweka mpaka picha zao kupea wasichana, kununua reflector jackets kwa wanaume waweke nje kuchunga gender based violence, haishughuliki. A government wanapaka rangi mpaka wengine wanaita color festival, wanaleta ma DJs, MCJs, people are being paid money in World AIDS Day. The ones who are HIV positive walked coming back from Dandora and go back walking, while you pay somebody almost 500,000 to be a DJ. So we are really, really misusing the people living with HIV. Now government has to come out very strong.
Thank you.
Asante sana, asante sana kwa kweli.
Yeah.
Tukimalizia, kuna wametaja pia kuhusiana na wanafunzi walio shuleni jinsi wanavyopewa zile dawa. Bernard amesema hata ukienda kwenye choo wametupa kule, wengine wanakiri kwamba nilimpa fulani fulani fulani, wengine wanakosa hata kutumia. Kwa mfano, ukitumia kisa chako Vera, hali yako ilikuwaje? Ni kipi ambacho pia kilikupa ujasiri wa kujitokeza ukatumia dawa jinsi inavyostahili hadi kufikia mahali umefikia hadi sasa?
Kwa kusema ukweli, nikiwa high school nilipoteza hiyo morali ya kumeza dawa juu ya ile stigma ya huko. Nilikuwa nakuja, nikikuja holidays nichukue dawa kutoka facility niende nayo, labda nipewe ya hiyo duration yote nitaka shule. So unapata drugs uko nazo kwa box. Uko na in high school kuna bed, kuna bed C nini hiyo. So I used to put mine kwa box. Kuna day my bed C aliona drugs zangu nikimeza. Ya kwanza kwanza
Wakati huo ulikuwa kidato cha?
nilikuwa form 2. Na makit form 2 bado nilikuwa nimejijulia tu hizi drugs through niseme ile knowledge tu, but sikuwa nimeambiwa na auntie Juma past, mama alikufa. So nimelelewa na auntie from mama alikufa nikiwa 2 years. So auntie ndiye amenilea hivyo vyote, akinipea make sure nimemeza hizi drugs. So nikifika form 2 nilikuwa mtu mkubwa, but hakuwa ameniambia, though mimi kivyangu nilikuwa najua hizi dawa na meza ni za ARVs. So kuingia pale high school, si hiyo benye huyo msichana aliona nikimeza dawa zangu, alienda to the extent ya kwenda class kutangaza. So watu walikuwa wanajaribu kupeep kuona ni nini iko kwa hii box. Ukifungua hivi box wamejimwaga, wanataka kuona ni ukweli ama.
Wanakimbia wote.
So ile argument nimekuwa na bedsi kidogo, akaanza kunitusi, I'm HIV positive like that. So unaona in high school bado tulikuwa na hiyo, sikuwa na hiyo courage sana. Nilienda down, hiyo kitu ilini affect sana mpaka kuna time sikuwa na meza dawa juu naogopa kufungua ile nini na miss dawa zangu. So unapata nikirudi holidays nikienda clinic, my clinic visit unapata viral load zimepanda, niko na copies. So clinician wangu alikuwa anashinda akiniongelesha, but ile stigma nilikuwa na face huko still bado ilizidi. So tukiendelea form 4 nilipata tena mtu ako positive kama mimi. Na huyo msichana ye akujikubali. As in, alikuwa ameshinda amelia, akisikia huyo amemtangaza amelia, si akwa ngumu kama mimi. Unajua mimi ni ule mtoto amegrow kama amegrow nikiwa ngumu, strong. So yeye akaanza kulialia, nilimpea courage, na hapo form 4 ndio tulianza story ya dawa zetu, tulienda tukachukua tukaweka kwa matron, tunaendea kwa matron na tunazimeza huko. But kusema ukweli, stigma is real kwa boarding school. Watu wengi wanapitia, ndio maana unapata wanaogopa kwenda na hizo drugs huko. Juu unapata kama dem, unaona ukifika form 2 hapo adolescent imeanza sasa, utaenda mafunkies, uende upatane na mtu, alafu unapata rafiki yako anakuja anaambia huyu boy ati achana na huyu hata anameza dawa.
Hiyo hali yake iko vile.
Anameza dawa, unapata unaachwa. So unaona uko na unapata unakuwa stigmatized.
Haya, asante, shikilia hapo Benedict, tumalizia sasa. Wewe kama mwalimu ametupa kisa yake sasa kama mwanafunzi na kisa chake jinsi hali ilivyokuwa. Pia wewe uko shuleni, hali ikoje? Pia wakati pia unatangamana na wanafunzi ambao wanatumia haya madawa, na pia wewe kama mwalimu, wanafunzi labda wakijua hali yako walikuchukulia vipi?
Haya, asante. Unajua nilijua hali yangu ya HIV nikiwa in a crucial situation. Kwa hivyo nilipojua mimi sikuwa na issue. Lakini unajua tu ilikuwa 2002 na wakati huo stigma ilikuwa katika high level.
Iko juu.
Hata wakati huo walipojua kwamba mimi ni HIV positive tu walikuwa tu unajua tulikuwa tunakula lunch pamoja. Walikuwa tu kuna vijiko na masahani, walikuwa wameweka plus katika kijiko kimoja na plus katika sahani moja. Na mimi sikuwa najua kile ambacho hiyo ndio yangu.
Sasa hiyo ndio yako.
Kwa hivyo nilikuwa naona mtu anaenda anashika sahani hivi anachukua. Mpaka unajua mimi nilikuwa wa mwisho. Sikuwa najua mpaka nilipoangalia. Lakini nilipojua kile ambacho
Sasa ni nani aliweka alama? Ni mwanafunzi
ni hao hao tu walimu.
au hao walimu?
Sasa ili mtu asije
Akaguza sahani yako.
akaguza sahani yangu. Lakini sasa nilipojua, I was brave enough.
Nikaja, unajua watu walikuwa wanaongea wakinyamaza. Nikaja tu nikapata ujasiri, nikaja siku moja nikasema, nyinyi mmekuwa mkisema mimi ni HIV positive, ndio mmekuwa mmekisema, yes niko, so what? So nikawaeleza njia zile ambazo HIV inaweza sambazwa kutoka mtu mmoja hadi yule mwingine. Sasa walipojua ukweli wa mambo, sasa wanachukua positively na wakaanza kuinteract na mimi. Hata wale ambao hawakuwa wakitumia ile sahani yangu sasa wakaanza kutumia.
Wakaanza kuitumia
Maana unajua tu ni ukosefu wa, it is the lack of what?
wa maelezo
Knowledge.
Lack of knowledge, adequate knowledge about the transmission. About now drug storage, hii ni issue ambayo iko kwa mashule. Kwa mfano katika Machakos, we identified this one but we addressed it. Tulijua tu about drug storage ilikuwa na issue, na through an NGO known as No One Out wakatusponsor with 120 life skills, tukatembea mashule and we were able to reach over 10,000 students, tukiwa the students and teachers. Tukasema tukaongelesha administrators juu ya importance ya kuanzisha drug storage what facilities in every school. Kwa hivyo in most of the schools in Machakos they have drug storage facility where most of the drugs are stored, not only for HIV but for other what diseases.
diseases
So that one we established, but after now creating awareness about now the dangers which these students were facing, yani vile mateso yale ambao walikuwa wanapata, maana walikuwa wengine wanaziweka kwa choo, wanaziweka mahali kwingine.
wale na mahangaiko.
So hiyo NGO ilipokuja ikatufadhili, tukaenda katika 120 schools in different world, different parts, tukakutana na principals, tuka wasensitize juu ya this one. So walipoenda wakaanzisha na stigma ikareduce. Watoto wale ambao walikuwa na negative attitude towards people living with HIV sasa waka develop positive attitude, maana wamejua vile inaweza sambazwa na vile haiwezi ikasambazwa na kuwa na integration. So now hawa No One Out walifanya kazi nao kwa miaka 3. Hiyo miaka 3 walitufadhili hizo 120 sessions na tulifanya vizuri. Kwa hivyo shule nyingi sio Machakos, nasema yakta kama ziko, ikiwa ziko ni chache, maana tume create awareness, lakini nasema that problem is still there. Lakini tu kwa ku sensitizing the people about now transmission and prevention, hii huondoa nini? Huondoa uoga ule ambao watu huwa nao na wanawachukulia wale wengine vizuri. So it is still a challenge in some areas and in some schools. But in Machakos, I don't think.
Asante sana, hali imekuwa tofauti. Asante sana. Naona bado tunataka kuzungumza, lakini muda haunasi.
Tunataka kuambia watu wetu, especially young people wenye wamemaliza form 4 last year, yenye wanaingia universities, tuko na programs yenye tunataka county governments wachangie kuingia kwa universities. Tumeshapata HIV test kits. Tunataka kutest kila mtu, most of the students, so that ukipatikana uko na virusi vya ukimwi, inaitwa test and treat, uanze madawa za mapema.
Lakini watakuwa wamepewa ushauri na maelezo mwanzo, kwa sababu kupimwa pia ni kujitokeza. Mtu hatalazimishwa, ili awe na ujasiri wa kujitokeza.
So kenye wamejua tuna work nao peke yao kwa universities. Tunaomba tu hata kama kwa nyumbani, a make sure akienda sherehe atumie protection, ajue hali yake HIV. Kuna PrEP and PrEP na tuko na vaginal ring na tuko injectable PrEP zenye zimekuwa.
Naona kila mtu anataka kuzungumza. Sekunde 30 tu, Isaac.
Asanteni sana. Okay, thanks. Thank you.
Haya, sekunde 30 usipitishe.
Okay, chenye naweza kuambia NASCOP ni kwamba licha ya kwamba wanasema kwamba wana transition wenye walikuwa kwa second line kwa hiyo DTG, na kuna wale ambao virusi zao bado iko juu, wanasema kwamba watabakia.
Ni kutoka atazanavir kwenda dolutegravir.
Yes, ndio, licha ya kwamba watakuwa transition hivyo, kuna wenye wanasema kwamba watabakia kwa kuwa virusi zao bado iko juu, wakiongoja kuwekwa kwa dawa ambayo inaitwa Darunavir. Na hiyo Darunavir hata kwa sasa haipatikani kabisa. So Ni kama hao bado wanawachwa katika ile giza. So NASCOP ndio jua kwamba mnazidi kuchimba shimo zaidi.
Wajibike zaidi.
Ndio.
Haya, Vera.
Okay, mimi Kenya naweza tamani kusema saa hii wale youths outside there, I think it is high time tutoke nje na to end stigma in the community. This is tunaweza fanya hii by because stigma iko in the community because of lack of knowledge. People lack knowledge about HIV even in boarding school. So we should organize at least outreach as youths, like NESCOP can nini has, then we go there, give the knowledge to the community, schools, go to schools, educate them, at least they have the knowledge about HIV. Hiyo itatusaidia ku reduce the rate of stigma in the community.
And empower networks like ours.
Like in my area kwanza, stigma is real. People, unapata watu wana report sana sana kwangu juu they know my status. Unapata mtu ana report anapitia sana. Hiyo ndo kitu inafanya hata mtu anakuwa stressed up hadi anakosa kumeza drugs zake because of stigma. Stigma is the key point na we need knowledge. Tuwape knowledge, tusambaze knowledge kwa community to end the stigma.
Kwa hivyo maelezo yaendelewe kutolewa.
Naam.
Asanteni sana Benedict, Isaac, Vera pamoja na Bernard. Bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri na ni asanti sana kwa kujitokeza na kuelimisha pia wananchi wote, wale wanaoishi na virusi vya ukimwi ama pia wale ambao hawaishi na virusi vya ukimwi, huenda labda kuna jamaa wao wanamtunza ama mtoto ama mtu mzima. Asanteni sana kwa muda. Mtazamaji, tunaangazia pia taarifa zingine moja hapa kutoka wakazi wa wadi ya Nairobi South wana kila sababu.